Welcome Makangale TV Gossip for Life. Tuko nazo stori zote ambazo unatamani kuzisikia na kuziona pia kupitia chaneli yetu ya kijanja kabisa ambayo ni Makangale TV kupitia YouTube kama kawa. So kama huja subscribe basi na kushauri mtizi ama Nairobi ama Mombasa ama mtu kutokea pande yote duniani, subscribe channel yetu ili kupata information zote ambazo tunakuja nazo, upate kiashiria cha kila story mpya ambayo tunaiweka kupitia Maka TV, au sio eh? E bana, dunia imekuwa na story nyingi sana. Dunia imekuwa na vioja vingi sana tunaviona. Dunia imekuwa ni moja kati ya uwanja mpana ambao una kila aina ya vituko, vitimbwi na mambo mengi sana tunaona kupitia duniani. Yaani tumeona watu wanatengeneza makalio feki, tumeona watu wanatengeneza hips feki, lips feki, kope feki, nywele feki, kila kitu feki tumeona, haswa haswa ndugu zetu hawa ubavu wetu wa kushoto wanatengeneza sana hivyo vitu feki ambavyo vinawafaa katika maisha yao ya kila siku. Umeona bwana eh? So story iliyopo sasa hivi ni kwamba kuna dimples feki ambazo zinatengenezwa. Tanzania tuna wasanii wana dimples kama Ommy Dimpoz anayo dimples yake OG kabisa kama ambavyo unamuona hapo pichani. Dimples yake ni OG kabisa. Lakini unaambiwa sasa hivi kuna dimples fake zinatengenezwa Nigeria. Kupitia Post Live Kenya wameposti mwanamke ambaye ametengeneza hiyo post hiyo dimples fake kupitia Instagram page yao na kuandika "People in Nigeria are going under the knife to get fake but permanent dimples. The procedure is called the dimpleplasty and will cost you about", hiyo hapo za Kikenya ni kama 122,000 za Kenya. Yani surgery takes about 30 minutes. That this makes sense or nonsense? Will you do it? Hilo ndo swala ambalo ameliacha kwenye Instagram page yao wakiwa wanamaanisha kwamba watu wa Kenya wanatengeneza wanatumia kisu kupata fake dimples ya ambazo ni permanent. Ni procedure ambayo inaitwa dimpleplasty na inakosti karibia shilingi 200,000 na 122,000 za Kikenya, na sajari yake inachukua dakika 30 hivi mpaka kukamilika. So pichani unamuona mdada ambaye amepigwa dimples fake. Unaona kitundu ambavyo kinaonekana, tundu lile unaona kama ka upande kingine kwa mbali vile, au sio eh? So mdada ambaye unaangalia Maka TV ama mkaka, utaruhusu binti yako ama mpenzi wako aweke dimples fake, ama mdada unatamani kuwa na dimples fake ama ni aje? Let us know pia kwa comment hapo. Na ni sahihi kuwa na dimples fake? Inapendeza kama ambavyo tumeona huyo mdada? Weka comment yako hapa down kupitia Maka TV. Uja subscribe, bonyeza on subscribe hapo, alafu tuende sawa, au sio eh?